Akitoa elimu kwa imamu na mashehe wa wilaya mjini, afisa kitengo cha malaria Mwinyi Hamisi amesema kumekuwa na ongezeko la ugonjwa huo na tayari baadhi ya watu wamepoteza maisha. Mwinyi amesema elimu ni muhimu kwa viongozi hao wa dini kutoa kwa waumini wao ili kuwa na njia ya kujikinga. Amesema mtu yoyote atakayekuwa na dalili za ugonjwa huo ni vyema kupata tiba sahihi kusudi kuondosha ugonjwa huo.
Zoezi la kuwepo hali ya ongezeko la ugonjwa wa malaria kidogo, lakini vile vile kuwataka watusaidie kazi ya kuhamasisha, kwa sababu tunajua kuwa maimamu nyuma yao kuna waumini wengi. Tunaamini kuwa tukiwapa package ya kujikinga na malaria wataweza kuifikisha katika fursa mbalimbali watazozipata, aidha wakati wa mitaani, wakati kwenye swala za Ijumaa, kwenye hotuba, lakini hata katika swala za kawaida za Isha ambazo mara nyingi huwa tunakusanya watu wengi.
Nao waumini wamekubali kuchukua dhamana ya kutoa uelewa kwa waumini wao.
Na kuhifadhi nafsi. Sasa dini ndo alotuumbia Mwenyezi Mungu tuabudie kwayo. Nafsi ndiyo hii kwamba mtu asiitelekeze nafsi yake akaiacha ife kwa kisingizio kwamba mimi nimepatwa na maradhi, Mungu ataniponesha. Hapana, chukua tahadhari kwanza.
Sasa amekuja kwa kasi. Kwa hiyo kubwa linalotakiwa tutumie vyandarua vyenye dawa, na serikali kwa wale watu ambao walikuwa hawana vyandarua ifanye nguvu na ifanye bidii wapatiwe vyandarua vyenye dawa na wasisitizwe kutumia. Waumini tutawaambia kwamba watumie vyandarua wale walionavyo, na waliokuwa hawana wavitafute vyenye dawa ili wapate kujikinga kwa ajili ya hili.
Maudi Kipevu, ZBC.